Niwaombe malezi ndani ya familia zetu, malezi tuyakomaze, tuyakomaze kabisa, tuwalee watoto. Na mtoto wako ni mtoto pia wa jirani, tuunganike. Na kuunganika katika jumuiya ndiko kutakako kutusaidia kiasi kwamba kila mwanajumuiya anakuwa na nafasi ya kumlea mtoto wa mwenzake. Tuwalee watoto wetu wawe na imani nzuri, wawe waaminifu kwenye familia, wawe wachapakazi kwenye familia, wasikate tamaa wala kukatishwa tamaa, wasijihusishe katika tabia ya ulevi, ulevi wa pombe na vitu vingine vikali. Hapana. Na hata kama kuna shida ya ajira, wasithubutu kuingia huko, kwa sababu madhara yake ni makubwa zaidi. Lakini sisi wazazi tunahusika. Ajira siku hizi ni ngumu, na wengi tunadhani tunaenda kusoma shule ili tuajiriwe. Hilo ndilo kosa kubwa tulilolifanya. Naenda kusoma shule, na hata ukimuuliza unataka kuwa nani? Nataka kuwa pilot. Kwenda kusomea upilot ni mamilioni ya fedha, si chini ya milioni 50. Nataka kuwa nani? Nataka kuwa daktari. Ni kweli, kwenda kusomea udaktari kuna ada, nazo ni hela nyingi tu. Lakini yako yale mambo ambayo tunaweza tukayafanya ya kawaida. Tuendelee kuwafundisha watoto wetu kazi nzuri za mikono. Tusilisahau jembe. Na unaona hata siku moja mkuu mmoja amesema mnaomaliza chuo kikuu nendeni VETA. Yaani unatoka chuo kikuu na digrii yako, alafu unaanza VETA kwenda kufundishwa kuchonga meza, kufanya nini, tengeneza matofali. Maana yake tu ni kwamba kuna kazi ambazo tunaweza tukazifanya vizuri na zikatuletea kipato. Mimi ndio nakazania hiyo. Watoto wetu tuwafundishe. Hata kama una house girl, mfundishe mtoto wako kuosha vyombo. Hata kama una house girl, mfundishe mtoto wako ajifulie nguo zake mwenyewe. Namna ya malezi. Hata kama una house girl, mfundishe mtoto ajue kupika. Ajue kupika chakula cha kawaida, ugali, wali, samaki, ajue. Asipojua humtayarishi kuwa mama mzuri wa familia. Haujamtayarisha. Ataolewa alafu anauliza, baba, leo tunaenda kula wapi? Si ulizoea kumchukua kila wakati kumpeleka hoteli ya MK. Atasema tunaenda kula wapi mume wangu? Kula wapi? Si upike. Mimi sijui kupika. Nani atakayelaumiwa? Ni sisi. Sasa tugeuze jumuiya zetu ziwe ni shule ya maarifa ya nyumbani kuliko yale tunayofundishwa shuleni. Tuwalee watoto hawa wajue kusafisha nyumba, kufua nguo, kupika, kutayarisha. Sisi ambao tulikulia kwenye nishati, inaitwa nishati chafu wetu. Sisi tuliokulia kwenye nishati chafu tulijua hata kuchochea kuni kwenye mafiga matatu. Sasa mnaletewa nishati safi. Sasa nishati safi hii itakufanya wewe ufanye haraka haraka. Tuwalee, ninapendekeza sana hilo. Tuwalee pia kujua kuishi mahusiano mazuri. Tuko kwenye utandawazi, watoto wetu wanazitafuta kila namna ya taarifa. Tuwafundishe, tunawaachia uhuru, lakini tunawafundisha. Kaeni chonjo na yanayokuwa kwenye utandawazi, heshimuni maadili tuyabebe. Na baba na mama ni walimu wazuri wa watoto hao. Najua huwezi ukamtafuta mtoto wako kila mahali, lakini timiza wajibu wako kwa kukemea na hata kwa kufundisha kwa nani.